Nakupenda tu. Ukimpenda mtu utamuombea. Ukimpenda mtu utamlinda. Ukimpenda mtu utamjali. Ukimpenda mtu utafanya kitu kitakachomsaidia aone upendo wako, wala sio kutoa kitu kumsaidia kwa sababu ana kitu cha kukurudishia. Sio unatoa kitu kumsaidia kwa sababu atakuwa na kitu cha kureplace. Hapana, mpende, akulipe asikulipe, wewe mpende. Hiyo ndiyo amri aliyosema Yesu. Akasema amri mpya nawapa. Hii amri haikuwepo kabla ya Yesu. Amri ikapangwa wakati Yesu anaondoka, anasema pendaneni. Leo kanisa kwa kanisa, makanisa hayaelewani. Ni shida hii. Kanisa kwa kanisa hayaelewani. Mchungaji anaanzisha kanisa hapa, mwingine anaanzisha kanisa pale, huyu anamchukia wa pale. Wewe nikupe pole. Mbingu sio yako, hata kama mtajaza kanisa hili alafu unamchukia mchungaji wa kanisa lingine, mbingu sio ya kwako. Nitasema mahubiri yangu ni magumu sana, lakini nitakuwa nayasema kwa sababu nimeitwa hivyo. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Asante sana. Watu wanafungua huduma badala ya kufurahia kwamba hii huduma imeanza hapa, tuna mavuno. Biblia inasema ya kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo mtendakazi anapoanzisha huduma hapa, kuna mavuno tayari yatakuwa yavunwe hapa. Huyu ni mtendakazi wa Bwana. Kwa hiyo wewe ni kumwombea huyu mtendakazi asimame na maono yale, ili watu waingie kwenye ile kanisa. Inawezekana wakatoka mpaka kwenye kanisa lako wakaenda kwenye kanisa lile. Kinachofuata pale ni Roho Mtakatifu aponye mtu yule, au Yesu amponye yule mtu aliyeingia kwenye ile kanisa. Wewe mchungaji unalalamika, unahangaika, unasema amefungua kanisa hapa, anataka kuniibia washirika. Huna mshirika. Una mshirika wewe? Wewe mshirikina. Wewe mshirikina, sio unawashirika. Mshirika ni wa Yesu. Mshirika ni wa Yesu. Mungu mwenyewe ndiye anajua huyu ataenda kuabudu wapi. Na ukiona mshirika ametoka kwenye kanisa lako ameenda kwenye kanisa lingine la jirani, ujue chakula chako hakishibishi. Jipange kiroho ili umshibishe huyu mshirika asitoke. Kama kiroho chako hakitoshi, lazima huyu atahitaji kushiba, atatoka kwenda pengine, anaenda kutafuta msosi pale. Akipata msosi mzuri atakaa, na akikaa pale atashiba, na akishiba ataendelea kukaa pale. Usimchukie kwa sababu amehamia pale, ni upendo wa Kristo umemhamisha huyu mtu apate kitu sahihi. Mchungaji unainuka, unaanza vita. Mtumishi, umefungua huduma hapa hapa, ili eneo wote washirika wangu, umekuja kuharibu huduma yangu. Hakuna mtu anayeharibu huduma ya Bwana. Hakuna mtu anayeharibu huduma ya mtu. Kila mtu ameitwa peke yake. Wewe una huduma pale, mimi nina huduma hapa. Wote tunamwabudu Mungu peke yake. Hakuna anayeabudu miungu mingine. Ninasema asante Yesu, na wewe sema asante Yesu. Ninalisha kundi ambalo Mungu amenipa, na wewe lisha kundi ambalo Mungu amekupa. Hakuna kuinuka kinyume kupiga kundi la mtu. Wewe sio Mungu kuharibu huduma ya mtu. Upendo haupo wachungaji. Unaiba washirika wangu. Unaiba washirika wangu. Najiulizaga nakosa majibu. Unaiba washirika wangu. Wewe unamjua huyo? Unamjua huyo mtu aliyeokoka? Ametoka wapi? Anaelekea wapi? Nani aliyesababisha okoke? Nani aliyesababisha kanyage kwenye hiyo madhabahu? Nani aliyemtoa hapo kumpeleka pale? Wewe unasema unaniibia washirika. Bwana Yesu asifiwe. Pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Upendo anaozungumza Yesu ni upendo usio na mipaka. Ni upendo unaotawala maeneo yote, kwamba mimi nitamuombea hata kama amenitukana. Leo kanisani kuna matabaka. Wenye hela Nilijua tu utasema hivyo kwa sababu naelewa. Mmeweka mipaka kwamba hawa ni wenye hela, wana mambo yao wanajadili. Hawa ni wale ambao maisha yao ni ya kuungaunga, wana mambo yao wanajadili. Mtu wa kule akiingia kwa wenye hela, utakuta kikao kinavurugika, kila mtu anashika time, wanakunyanyapaa. Mwenye hela akiingia kwa maskini, maskini watafurahia sana kwamba hey, amekuja leo jamani, wanafurahia. Alafu wanakuta kumbe hapa anahesabu, sio kwangu. Unajitenga, unawaacha, unajiona huna sehemu ya kukaa nao. Wewe sio type ya wale, wewe hulingani kuishi na wale, wewe hufanani kuwa pamoja na wale, unajitenga na wale, unakaa peke yako. Ninakwambia sio upendo huo, sio upendo. Mtu amesoma kidogo tu na ameweka na tumiwani, anashikia pua hivi hapa, amesoma kidogo tu. Alafu ukimwona mtu wa darasa la 7 unamuona wa ajabu sana, anampotezea, anampuuza. Umesoma ka elimu ka dunia, umesoma ka elimu ka dunia, una ka degree kamoja, sio viwili, sio vitatu. Nasema hata kama umesoma ni neema Bwana amekupa, mshangilie Mungu kwa hilo. Hata kama umesoma ni neema ya Mungu amekupa usome, lakini usimdharau na kuto kumpenda huyo ambaye hajasoma. Aliyesababisha usome sio baba wala mama wala sio kiongozi au mjomba. Aliyesababisha usome ni Mungu, aliruhusu usome. Nisikiliza, kuna watu wazazi wao wana pesa lakini watoto hawajasoma. Akipelekwa shule anatoroka shule, akipelekwa shule anakuwa kibaka, akipelekwa shule anakuwa jambazi, akipelekwa shule anapiga walimu, akipelekwa shule anatoroka anaenda kuishi huko, akipelekwa shule binti anarudi na ujauzito. Alafu wewe umesoma, umetupachikia, sijui umesomea dawa, chemistry, sijui basi kila kitu wewe unaona usafi wa afya, afya tu, usishikane mikono, yaani kila kitu wewe. Huo sio upendo wa Kristo. Huo sio upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo hauchagui mazingira, hauchagui matabaka. Upendo wa Kristo unakubali yote. Leo mnagombana kanisani, wewe na mtu hamuelewani kanisani, alafu Mungu anakuambia nenda kamuombee yule. Hatuelewani mimi na wewe saizi. Haya, Mungu anakuambia muombee mchungaji wako, tena kwa kumshika kichwa. Utaombaje hapo? Unaangalia na yani humpendi, si ndio? Kanisa limepoteza upendo. Kanisa la kwanza lilikaa pamoja. Kanisa la kwanza lilikula pamoja. Petro na Yohana wakati Yesu anaondoka anasema msitoke katika ule mji, mkae pamoja. Wakakaa gorofani, wakakaa wakala pamoja, wakaishi pamoja. Ulikuwa ni upendo wa agape. Ulikubali kumtoa mtu nyumbani kwake akaja kukaa pamoja. Ulikuwa ni upendo uliokubali kuteseka kwa ajili ya mwingine. Walikubali kuuza vitu vyao nyumbani walete kwenye nyumba moja ya ibada, wakakaa pale, walifurahia pale. Ndipo Bwana aliporuhusu Roho Mtakatifu kushuka katikati ya upendo. Roho Mtakatifu akae kwenye fujo, asingeshuka Pentecost. Kasome Matendo ya Mitume sura ya 2. Upendo uliokuwepo pale uliruhusu Mungu alete ahadi aliyoiahidi kwa watu wake. Maana alisema msiondoke mpaka ahadi, mpaka atakapokuja Roho wa kweli, Roho Mtakatifu atakayewasaidia. Pale walikaa kwa upendo, walianza kuishi kwa umoja, walikuwa ni kuimba na kuabudu pamoja, walipendana. Roho wa Bwana alishuka katikati ya upendo. Unafikiri upendo, ukitoa upendo ukasema mimi naenda kanisani lakini siwapendi wale, huna Roho Mtakatifu na hata kaa Roho Mtakatifu, kwa sababu una roho ya hivi, una roho ya hivi. Ukimtazama mtu Unamdharau, unamchukulia yani hana lolote, hana maana, hata salamu humpi. Unapita kwa sababu umevaa mdada, kiatu kimeinuka kidogo, umeinua vigimbi, basi wewe unajiona ndio kila kitu, unajiona umemaliza dunia. Kidogo umevaa kisketi kimepanda juu, unatembea unaona kama kila kitu. Umesahau ya kwamba Bwana aliutoa uhai wake kwa ajili ya wote walio navyo na wasio navyo, maskini na matajiri. Aliacha mbingu ni upendo. Upendo wa Yesu ulimgharimu. Upendo wa Yesu aliingia shida kwa sababu yako. Alikubali kufa ili wewe usife. Wengine wanasema aliutoa uhai wake kwa ajili yako. Hakuutoa uhai kwa ajili yako. Alikufa badala yako. Nyosha tu, alikufa badala yako. Mimi nitakuwa nife, lakini Yesu akaona mimi nisife, afe yeye. Leo yuko nani hapa anaweza kukubali kuchinjwa kwa ajili ya mtu mwingine? Kanisa limehama kwenye mstari. Ndio maana leo kila kitu kwa kusukumana, kubembelezana, kuombana, kutiana moyo, fanya hivi, fanya hivi. Ukiokoka lazima upendo wa Kristo utakaa ndani yako. Na ukikaa ndani yako hakutakuwa na mtu wa kukusukuma kwenda ibadani. Hakutakuwa na mtu wa kukusukuma kufanya jambo fulani la kanisa. Hakutakuwa na mtu wa kukusukuma kutoa sadaka. Hakutakuwa na mtu wa kukusukuma kufanya jambo, kwa sababu ya upendo wa Kristo utakaokaa ndani yako utakusukuma kumsaidia mtu hata kama mtu hahitaji msaada. Utakutuma kumsaidia mtu muhitaji hata kama yeye hajakuomba. Lakini leo washirika wakiombwa, akitoa leo na kesho anaenda kumtangazia mtu, yule mtu kiombelezi ombelezi pale kanisani, hataki kazi. Huo sio upendo wa Kristo alioachia. Ukitoa anasema mkono mwingine usisikie wala usione. Toa kama natoa kwa Bwana, toa kama Yesu alivyojitoa, wala hakuenda kushtaki popote, wala hakumwambia mtu kwamba nimesaidia dunia. Alitoa kwa sababu ya wewe ili uwe salama. Upendo. Ndoa zinavunjika kwa sababu ya upendo. Ukipotea, kila kitu kinaharibika kama hakuna upendo. Mataifa kwa mataifa yanaweza kaingia mgogoro kwa sababu katikati yao wakikosa upendo. Kinyume ya cha upendo ni vita, ni vurugu, ni fujo, ni kutokuwa na amani. Lakini upendo umebeba amani. Upendo umebeba furaha. Upendo umebeba gharama. Upendo umebeba hiari. Upendo umebeba kufadhili. Upendo umebeba kumtunzia siri ya mtu. Upendo umebeba kumuhifadhi mtu. Upendo umejumuishwa na mambo mengi. Paulo anasema tunda la Roho ni nini? Sasa kama tunda la Roho ni upendo, na kinyume cha hapo ni nini? Sijui tuseme tabu au shida ya Roho ni chuki. Tunda, kinyume cha tunda ni jiwe au upendo. Unaweza usiamini utumishi wangu, nipende. Ninaweza nisikuamini maisha yako, nakupenda. Naweza nisikuamini kila unachokifanya, lakini nakupenda. Kukupenda kunabeba gharama. Ngoja nikwambie kitu, twende kidogo hapa. Wakorinto wa kwanza 13, tuone mtu mwenye upendo wa kweli kwa mwenzake anakuwaje. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Nitasoma haraka haraka, muda wangu nimekwambia utatoka kwa wakati. Anasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauna husudu, hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, Bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Angalia hizi point, unazo? Unazo. Upendo huvumilia. Huvumilia. Upendo huvumilia. Ndoa nyingi zinakufa kwa sababu upendo wa kuvumilia hana kitu kinaitwa uvumilivu. Watu hawana uvumilivu. Leo mtu ukimwambia subiri kidogo, hasubiri. Muda wa kusubiri hana. Ni kukosa upendo. Kijana unamchumbia binti au unaenda kujieleza kwa binti, binti anakuambia subiri nitafakari. Wiki ya kwanza umesubiri, ya pili huna uvumilivu, umeanza kutongoza mwingine. Huna upendo. Yaani kipimo cha kwanza cha kwamba huyu sio mume hicho hapo. Umemwambia binti habari zako, akakupa muda kidogo, nikae kwenye uwepo wa Bwana nimtafakari Mungu kwenye taarifa yako hii ikoje, nikuone katika ulimwengu wa roho, sio dhambi. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, mbona jibu nachelewa sijui nini, wewe utakuwa unipendi. Kesho anasikia huko kwa jirani tena umemtokea mtu, nakupenda. Wewe sio upendi. Tamaa. Tamaa, upone. Hiyo tamaa. Mabinti, mbona mnanisapoti? Upendo hufadhili. Lakini kabla sijaenda kwenye kufadhili, nirudi kwa wadogo zangu, wanangu. Kijana amekueleza shida, na wewe kumbe umesongwa katikati ya mambo mawili. Umepokea barua mbili, zote zinataka kitu fulani. Hutoi jibu, unaenda huku subiri, unaenda huku subiri, unaenda huku subiri, unaenda huku subiri. Wewe una tamaa, hauna upendo. Toa jibu linaloambatana na upendo wa kweli. Sikutaki aendelee na maisha yake, na kutaka muendelee na ratiba zilizoko. Kinachosababisha hamfikii malengo kwa sababu unakuwa pande mbili, haujui ni wapi uangukie, unakuwa unawayawaya, hujui uende wapi. Huku unaangalia na funguo ya gari, huku unaangalia na funguo ya nyumba. Unasema sasa ninapoenda Kariakoo nitapanda daladala, watanikanyaga kwenye vidole vyenye kucha ndefu nilizopaka rangi. Nikienda nyumbani nitalala kwenye gari, haiwezekani, nitakuwa nipate nyumba. Kwa hiyo unakuwa unasongwa na katikati ya mambo mawili, nyumba unaitaka, gari unaitaka, ueleweki unaenda wapi. Huna upendo. Upendo ni kuvumilia. Amekuja hana kiatu kizuri, kimeisha, anatembea hivi, maadamu kakueleza na umemwelewa, wewe nenda tu muanze maisha mazuri. Utaenda Karume, utamchukulia kiatu kipya, atakivaa, mtatoka naye kanisani. Mguu kama ulikaa hivi, uling'ang'ania hivi kwa sababu ya kiatu, ukimpa kiatu kipya utanyoka, mtasafiri pamoja, mtakula pamoja, utukufu utarudi kwa Bwana, utashangilia kwa Yesu kwa sababu umepata chema. Unataka mwenye mguu ulionyoka ana nyumba. Unataka mwenye mguu mwenye mustachi nzuri ana gari. Mwenye upendo wa kweli anakuja na kiatu kimeliwa huku, kama mwalimu wa shule za msingi wa zamani wale kijijini wanatembea muda mrefu. Huyo mwenye upendo wa kweli unamuona huyu hana maana. Taangukia pua mwanangu. Taumia mwanangu. Unaolewa tu na mwenye gari. Pa! Honeymoon. Mkitoka honeymoon, kumbe ilikuwa ya mkopo, hakukwambia. Asubuhi au hapa. Baba ameshamaliza sasa ile gari tumeona muda umeenda. Sasa tumekuja na mteja, tunauza ile gari, uchukue chako na sisi benki tuchukue chetu. Na utapanda mwendo kasi, Itashindikana 650 utapanda daradara, itashindikana utaanza kupiga lege, unakuja ibadani, Yesu ni Bwana. Upendo wa kwanza uliuvuruga. Mwisho wa siku nasema niombee mchungaji, ndoa yangu haina amani. Wewe ulikuwa hauna upendo, uliangalia vitu vimeondoka. Nenda navyo sasa. Mfuate aliye mwenye hilo gari, nenda tena na hiyo gari. Sio uliolewa na gari. Huo sio upendo aliousema Yesu. Unaolewa na mwenye nyumba, nyumba kumbe ya mkopo. Amekopea benki. Anachukua. Hata kama sio benki, gari la kwake linawaka, linapata ajali, kila kitu kinaweza katokea. Nini maana yake? Unataka mke, unasema mwenye shape nzuri, ana sura nzuri, anatembea kama mwendo wa twiga, anatembea hivi, unamtanguliza mbele afu unaenda, wewe umeshika Biblia unasimama nyuma yake, unatembea unajidai. Siku mmetoka honeymoon, mnarudi mnapata ajali, mtoto jicho hili hapa pa, yani haeleweki. Akikuangalia kama anakufyonya hivi, utamrusha status, utamweka status hiyo. Upendo wa design hiyo haufai, kwa sababu ulikuwa unataka vitu. Wakati mwingine mnasafiri na mke wako, mnaenda mkoa, umeshamuoa, mnasafiri na gari lenu private, mnafika maeneo ya Kitonga, gari imewaka moto, brrr, alifunga mkanda umegoma kufunguka, anaanguka, mnaanguka na ile gari, wewe unaruka unatoka nje, mtoto unapambana kumtoa, ameungua, ameungua, ameparalyze. Na ulikuwa unapenda anavyotembea kwa malingo hivi, sasa ataanza kutembea hivi. Wa kwako, wa kwako, usirudishe. Upendo wa kweli, maandiko yanasema huvumilia, hufadhili, hukubali yote, hata kama haiko sawa. Huyu ni wa kwangu, nitakaa naye hapa, tule tusile, wa kwangu huyu nitakufa naye. Maandiko yanasema kifo kitatutenganisha, hata kama taumwa atanyong'onyea, ataisha, itakuwa mifupa, ile steki yote imeisha, amekuwa tajiri wa mifupa. Wa kwangu, nikitoka nashika mifupa yangu naondoka nayo nje. Wa kwangu ameharibikiwa sura, oh, barikiwa. Oe sasa. Ameharibikiwa sura, haeleweki. Anakuja ameharibikiwa, mmepata ajali, ameharibikiwa. Mimi huyu wa kwangu, Mungu aliruhusu iwe hivi, ni wa kwangu, nitatoka naye. Tena pale pale wanapoona jicho haliko sawa, mbio ndo ampiga kisi. Mwah. Labda Mungu alitaka awe design hii ili nimpende zaidi. Amemleta, amemfanya hivi ili nimuelewe zaidi. Kwa hiyo ninapotembea nasema ua hilo hapo ndio la kwangu. Hilo linafanana na mimi. Huo ndio upendo mpendwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema upendo huvumilia. Upendo hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabali. Upendo haujivuni. Upendo haukosi kuwa na adabu. Adabu. Hapo kidogo nitasimama kidogo. Upendo, ukiwa na upendo lazima uwe una adabu. Lazima uwe una adabu. Mama umeolewa, huna adabu kwa mumeo, huna upendo. Yaani ndani kama mashindano ya utangazaji sijui. Yaani haieleweki, vurugu, huna adabu, upendo haupo hapo. Upendo utakuwa na adabu. Ukiona mama amepanda juu, baba ndio sheria ya upendo. Samahani mke wangu, yaishe. Kwisha. Neno samahani lina herufi chache sana, lakini lina ukubwa sana. Linaweza likapindua hata ufalme kwa sababu ya neno la samahani. Mtu hana adabu, upendo hana upendo, alafu hana adabu. We binti, we nani unaniita? Nakuangalia kuanzia chini mpaka juu, anakurudisha. Alafu anakufyonya lile fyonyo lile la hapa mjini. Alafu anaondoka. Huyo umemlipia mahali, huyo umemgharamia, yuko kwako, alafu anakupiga mfyonyo mtakatifu.
Alafu nasema na ndoa. Chunguza mwanzo, mlianzaje? Haleluya. Mabinti msiingie mkafanya hivyo. Kuna wengine hawanaga tunda la roho wa baba wengine. Upendo hautafuti mambo yake. Hapo tena nitasimama kidogo. Upendo hautafuti mambo yako. Upendo unatafuta mambo na ya wenzako. Upendo wa kweli unatafuta mambo na ya mwenzako. Ninapofanya cha kwangu nitafanya na cha mwenzangu. Ninapotafuta cha kwangu ni tayari nitakiweka hata mwenzangu akipate. Yaani kama unataka kusaidia unasaidia, unatafuta cha kwako kingine unaacha akiba kumsaidia mtu. Unatafuta na cha wengine, unafanya na cha ziada. Unafanya kitu mpaka unamuongezea mtu. Anasema naomba 100, unampa 200. Ndio upendo. Naomba maji ya kunywa, unamwambia njoo kaa hapa, chukua na chakula hiki ule. Naomba lifti, wanaposhuka unampa na nauli, nenda. Hapo kwenye lifti mtu anaomba lifti kwenye gari, kwanza utaanza kuweka nyimbo ya zile za nani zile za maneno. Kanyimbo kanaimba kanamsema aliyeomba lifti. Kanyimbo kwenye gari kana leta message kwa huyu mtu. Mtu ana hii nyimbo mbona inanifesi moja kwa moja. Siku nyingine akwambia naomba lift. Shampiga. Upendo unakubali. Na huu upendo lazima uwe na kitu cha ziada kwa mtu. Fanya kitu cha ziada. Kanisa la leo hatuna vitu hivyo. Kuna wahitaji wengi sana. Mtu ana kila kitu, lakini watu hawafanyi. Yesu alisema mwenye joho mbili. Jamani, nasoma peke yangu Biblia. Mwenye joho mbili, moja ampe mhitaji. Mwenye kanzu mbili, moja ampe mwenzake. Wewe una makanzu karibia 100 ndani. Kuja kanisani kuvaa mpaka uangalie. Unavaa nguo ya kwanza unaivua, unavaa ya pili unaivua, unavaa ya tatu unaivua. Huna nguo mpaka unasema sina nguo, unataka kwenda Kariakoo. Kuna mtu anavaa kauka ni kuvae kwa mjomba, kuna harusi. Anavua, anavua, anaiweka pale, anaianika, alafu anaichukua tena anaipiga kanisani. Anakuja hapa anakaa kiti cha nyuma, wewe unasema labda ameamua kuchukua kukaa kwenye uwepo asibuguziwe. Nguo mbichi. Yaani ndio maisha yake. Hana kitu. Anafanyaje? Wewe una manguo kibao, kusaidia mtu hamna. Kweli? Upendo wa kweli unakubali na kutoa. Sio mpaka kuombe. Kuna wengine hawawezi kuomba, lakini wewe moyo wako unaona nini? Unapenda kweli, unampenda mtu kama alivyo. Unapenda mtu kama alivyo. Kama unapenda kama alivyo, utafanya kitu cha ziada. Ndipo tulivyosema unafanya na zaidi ya kawaida, utafanya kitu cha ziada, alafu bila kumshirikisha mtu yeyote. Wewe tu Roho Mtakatifu amekusemesha kufanya kitu, fanya kwa mtu kimya, inatosha. Hesabu yako iko mbinguni. Upendo, ninapokwenda kumalizia, upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Ni somo refu, nitaliacha. Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Upendo haufurahii matatizo ya watu, shida za watu. Kuna watu wanafurahia matatizo ya watu. Kuna watu wanapopitia changamoto wanasema nilisema tu, hey, nilisema tapitia tu shida. Sisi tupo mjini kitambo. Wewe umeokoka. Nilisema tu, anajifanya na vihera vitaisha. Unafurahia tabu ya mtu, huna upendo. Kubali na huzunika. Maandiko yanasema upendo unakuwa na uchungu. Ukiwa na uchungu manake utajisikia vibaya mtu anapopitia shida. Utajisikia vibaya mtu anaporudi nyuma. Utajisikia vibaya mtu anapopitia changamoto fulani. Ndio maana Wachungaji tumebeba mioyo migumu mizito. Ukiona mtu anapitia shida unaamua kufunga hata masaa 12 au siku 3 kavu kwa ajili ya mtu. Unajisikia uchungu. Wachungaji wenzangu mtanisaidia hili. Unajisikia uchungu kwa mtu anapopitia tabu mpaka unaamua kuingia kwenye maombi kwa ajili ya mtu ili atoke kwenye tabu ile, kwa sababu sina kitu. Petro akamkuta mmoja akiwa naomba, yule kiwete pale kwenye mlango mzuri. Alipomkuta pale akiomba fedha, Petro akasema mimi sina fedha, maana alijua huyu shida yake ni pesa na mimi sina pesa hapa, lakini nilicho nacho ni nini? Nilichokibeba mimi ni jina la Yesu. Akasema kwa jina la Yesu, wewe hautaki kuomba hapa, inuka wende. Yule mtu alikuwa na uhitaji wa kusimama, sio pesa. Nisikilize mpendwa, inawezekana upendo wako anapokuja kukuomba unaona ana uhitaji wa pesa. Hana uhitaji wa pesa. Ulicho nacho ni nini? Kama ni kazi, mpatie kazi, hataomba tena pesa. Kama wewe una biashara, mfungulie biashara kama mna mtaji, hataomba tena pesa kwa watu. Watu wana uhitaji, lakini kuna watu wana vitu hawataki kutoa. Umekaa navyo, unafikiri hela tutakuzika nacho? Siku umekufa, sisi tunakuja pale, tutapiga mapilau na nyama za kutosha. Umeondoka. Toa ulicho nacho kwa ajili ya mtu. Jisikie uchungu kuishi maisha ya tabu mwenzako. Huo ndio upendo ambao Yesu aliusema. Kunipenda mimi ni lazima, na hii ni amri ya Mungu mwenyewe. Ila kuniamini, shauri yako. Uniamini usiniamini. Acha nimalizie kwa somo hili alafu tusimame tumuombe Mungu. Kabla sijamalizia niseme kitu kimoja. Niulize swali katikati ya mahubiri. Niulize swali. Ni nani kati yetu ambaye hajawahi kumchukia mtu? Na kama ulimchukia mtu, wewe ni mtu wa namna gani? Maandiko yanasema kila anayemchukia mtu ni muuaji. Kwa hiyo wewe ni muuaji. Kama uliwahi kumchukia mtu, wewe ni muuaji. Ndivyo Yohana anatuambia hapa. Twende na mimi nikusomee. Kwa hiyo bora umpende mtu usimchukie, kwa sababu ukimchukia wewe muuaji. Na muuaji maandiko yanasema ni muasi. Muasi hana mbingu. Yohana wa kwanza 1, Yohana wa kwanza 3:11, 15. Yohana wa kwanza 3:15, Biblia yangu inaniambia hivi: kila amchukiae nduguye ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kila amchukiae nduguye ni muuaji, na nanyi mnajua muuaji hana mbingu. Yesu anasema pendaneni. Ukimchukia mwenzako manake wewe ni muuaji. Wewe ni sawa na mtu aliyeshika mashine gani, SMG, SR, S, askari wapo, akapiga kamimina risasi pa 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 pa. Unaunganishwa kwenye kikosi hicho. Ukiona na roho ya chuki na mtu, wewe ni jambazi katili. Jeshi la polisi liingilie kati, uwekwe ndani. Haleluya. Huwezi kuelewa mambo ya rohoni, lakini Bwana anakuchukulia ni sawa na muuaji, wewe ambaye humpendi mwenzako. Lakini Mungu anabarikiwa sana na upendo wako kwake. Yesu alipoupenda ulimwengu alijitoa kwa ajili yako, akaacha mbingu, akaacha vyote kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anateseka, kwa sababu ya mtu mmoja anayetaabika. Inawezekana wewe ukachukulia poa sana, lakini Bwana anaheshimu sana, anamheshimu sana huyo mtu wewe unayemchukulia poa, anamheshimu sana na kumthamini sana huyo mtu ambaye wewe unamchukulia hana maana. Ndio maana aliacha mbingu, akaacha mamlaka, akaacha enzi, akaacha heshima aliyokuwa nayo, akauvaa mwili unaoharibika, unaoliwa na funza, ili kukupata wewe. Akagharamia, akakubali kupigwa mijeredi wakati hakustahili kupigwa mijeredi, ili wewe tu. Ulikuwa ni upendo uliokubali kuteseka kwa ajili ya mtu mmoja anayenisikiliza hapa. Ulikuwa ni upendo uliokubali kufa kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja ambaye maisha yake hayako sawa. Ilikuwa ni upendo uliokubali kuteseka kwa ajili ya mtu mmoja anayepitia changamoto hapa.
Ni upendo wa ajabu namna gani? Nisikie kelele kwa Bwana kwamba Yesu anakupenda mno, Yesu anakuthamini sana, Yesu anakujali mno. Anahitaji wewe utoke kwenye utumwa wa dhambi, anahitaji wewe utoke kwenye mateso unayopitia. Inawezekana unajihesabia haki kwamba sina mateso. Ninakwambia pole, kwa sababu mateso yapo. Maisha unayoishi sio ya kwako. Mungu amekupa ahadi kubwa haujakuwa nazo. Shetani tu ni mnyang'anyi, ni mwizi, lakini Yesu yupo kwa ajili yako ili kukupeleka viwango vingine na kukufikisha mahali ambapo unastahili. Piga makofi mengi na vigeregere. Yohana, Ufunuo wa Yohana ananiambia hivi tena, anasema hivi Ufunuo wa Yohana ukianzia Ufunuo 2 mstari wa 3 anasema tena, ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Ufunuo huo anasema mstari wa 4 anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Usipotubu, maandiko yanatuambia ukumbuke ni wapi ambapo umepoteza upendo. Anasema atakuja na ujira kumlipa kila mmoja. Nisikilize mpendwa, wakati ni sasa ambao Yesu anahitaji aone upendo wa kwanza uko wapi. Kwa mara ya kwanza unaokoka, kwa mara ya kwanza unampokea Yesu, haiko kama ulivyo leo. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu siku nasema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, ni kuanzia leo nitakutumikia wewe. Ulipo hapa pale ulivyotoka, uliona kuna vitu fulani vya tofauti. Ulimpenda huyu Yesu, ulienda kwenye maombi, ulikutana kwenye vikundi, ulitoa vizuri, ulifanya maombi nyumbani kwako, ulifanya mengi ya Mungu, lakini leo anakuuliza ni wapi umepoteza upendo? Wapi leo umeuacha ule upendo wa kwanza? Wapi paliposababisha ukatoka? Je, maisha? Je, pesa? Mke? Mtoto? Ndoa? Ni nini kilichokutoa kwenye upendo huu wa Yesu? Kitu gani Paulo anasema kitatutenga na upendo wa Kristo? Kitu gani kitaniweka mbali na uwepo wa Mungu? Kitu gani kitasababisha mimi nisiwe jirani na huyu Yesu? Upendo huu ambao ameniagiza, ambao yeye aliuanzisha, anasema mkiwa nao watu watajua nyinyi ni watoto wangu, watu watajua nyinyi ni wanafunzi wangu, watu watajua ya kwamba nyinyi mko na mimi. Ule upendo uko wapi mpendwa? Unaweza ukaja ibadani upendo huna. Nakuja tu nikutane na rafiki yangu, baada ya ibada tutaongea, tutaenda kula kitimoto, tutapitia. Yaani unakuja hapa style ya maisha yako. Na niwape pole sana waimbaji. Samahani siwasemi nyinyi, naongea na walioko mtandaoni. Sisemi walioko hapa kanisani. Niwape pole sana waimbaji. Kuna waimbaji wakubwa wanyenyekevu wanakuja kanisani, wanaenda kwenye makanisa yao, wanaabudu hapo, wanalelewa hapo, wanaenda nyumbani. Lakini waimbaji wa leo, kizazi hiki cha nyoka, anakuja kanisani, shida yake aimbe. Atamsumbua mchungaji au mtu anayeongoza sifa, atamsumbua mpaka aimbe. Akishaimba tu pa, geti liko wapi? Jiulize anaenda wapi? Utamkuta mtaani hapo anakunywa soda, kitoka hapo anachukua daladala, anaondoka zake, anafika nyumbani amekaa na chati. Nilikuwa na hudumu kwa Masanja leo. Na post tutaziona mtandaoni humo nyingi tu, tunapishana nazo. Vurugu. Umekuja kufanya show. Umekuja kupiga fiesta. Umekuja kuonyesha uimbaji. Hujampenda huyu Mungu. Hujakubali kunyenyekea kwa Mungu. Kuna waimbaji wakubwa wanaingia kanisani, unakuta anakaa kwenye ibada mpaka dakika ya mwisho, alafu anaondoka anaenda nyumbani. Huo ndio upendo. Nisikie makofi basi. Huo ndio upendo. Hili tatizo limeenda mpaka kwa wahubiri. Mimi ni mwanasaikolojia.
Nisamehe, katika ulimwengu wa roho naona mpaka wahubiri akihubiri mtu fulani anaanza pale litakuwa seme hivi, pale litakuwa seme hivi, alafu akishaona huyo na Biblia yake nje anaondoka. Ana upendo wa ibada. Katikati ya mahubiri yote, hata kama hayako sawa, kuna hili litagusa maisha yako, ndio la kwako. Na mtu aliye na upendo hajivuni, hajiinui, hajihesabii haki, hajioni yeye ni wa thamani, anajiona yuko sawa na wengine. Neno linapokuja kutoka kwenye madhabahu, anajua linanilenga mimi, sio la mtu mwingine. Huyo ndio ana upendo wa Yesu kabisa, anamtafuta huyu Yesu kabisa, kwamba katika mahubiri yote kuna moja Mungu anasema na maisha yangu, na mimi hilo nitaishi nalo, nitakaa nalo, litanisaidia. Inuka tuombe. Inuka tuombe.
Nakupenda, nakupenda, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakupenda, nakupenda, wewe ni chanzo cha uhai, nakupenda Yesu, nakupenda, e Baba, nakupenda, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo, nakupenda, Yahweh, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuabudu wewe Baba, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo, nakuheshimu, nakuheshimu, wewe ni chanzo,
Wakati waimbaji wanaendelea kuimba taratibu, funika macho kanisa. Alafu nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye anajua ya kwamba Yesu Kristo hayuko ndani ya maisha yake,
Bwana ulinipenda kabla sijazaliwa,
ambaye anatamani kabisa ya kwamba mchungaji kahubiri leo kwa habari ya upendo, mimi uliondoka upendo, nilikuwa namchukia mtu fulani.
ukanipa
Mwingine anasema sina Yesu kabisa, nimekuja kanisani. Nafasi hii ni yako.
nimekuja mbele zako,
Unaweza ukanyosha mkono hapo ulipo, alafu niombe na wewe.
ukanipa upendo
Naweza ukainua mkono wako hapo ulipo, niombe na wewe, ambaye bado haujaokoka, ambaye bado hujaokoka,
cha uhai.
unaweza ukainua mkono wako mahali ulipo, niombe na wewe.
Bwana kupenda,
Mungu anafunua neno lake kwa ajili ya mtu mmoja, sio kwa ajili ya kikundi, ni mtu mmoja. Mungu sio wa vikundi, ni wa mtu mmoja mmoja mmoja.
ninakupenda wewe Yesu,
Inua mkono mahali ulipo kama unamhitaji Yesu, unahitaji Yesu aingilie maisha yako, unaweza ukainua mkono wako juu namna hii.
ninakupenda wewe Yesu, ninakupenda wewe Yesu. You're the source of my life. Kupenda wewe,
Ninaona mikono hiyo imeinuliwa. Mungu awabariki sana.
ninakupenda wewe Yesu,
Naomba chukua nafasi nyingine ya pili kwa wale ambao wameinua mikono, usogee hapa mbele.
nakupenda Bwana, Bwana, Bwana.
Niombe na wewe. Niombe na wewe.
Upendo una gharama mpendwa.
Nakupenda,
Tunapozungumza gharama ni gharama kweli.
na nakupenda
Hivi Yesu asingekupenda angekuja?
wewe ni chanzo
Chochote ambacho unakipenda utakigharamia tu, utaingia gharama tu.
cha uhai na nakupenda wewe.
Ninaomba kama kuna mwingine bado asogee hapa mbele. Ni wakati wa wewe sasa kujiweka vizuri na Mungu.
Lo, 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 lo.
Mungu aliwakusudia nyinyi. Kama kuna mwingine anasema kiukweli moyo wangu ulimjaza mtu, nilikuwa namchukia mtu, nilikuwa namchukia mtu, nafasi iko wazi sahihi. Ninapowaongoza maombi hawa walioko mbele, na wewe uwe mmoja wao kujiweka sawa mbele za Mungu. Lakini kama unaona uko sawa, Roho Mtakatifu anaona kila mahali. Praise team, subiri kidogo tufanye tukio hili, alafu tutaendelea kuomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Nyinyi mlioko hapa mbele, hii ibada iliwahusu nyinyi hasa. Yesu aliutoa uhai kwa ajili yenu. Hapa tulipo wote, kanisa hili tuliwahi kufanya hivi ambavyo nyinyi mmefanya. Kila mmoja hapa kwa siku yake alipita mbele, aliongozwa sala hii, na leo unaona tumejaa hapa kwa sababu tulikubali. Tuliingia gharama kuacha familia, tukaacha wazazi, tukaacha mila, tukaacha vyote kwa ajili ya Yesu. Basi mtafuatisha maneno haya, alafu tutaenda kuomba na nyinyi. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako.
Nimejua na kutambua
Nimejua
Na kutambua
ya kwamba upendo wako ni mkubwa mno.
kwamba upendo wako ni mkubwa mno.
Na mimi nilifanya maovu katika maisha yangu, nimekukosea sana,
Na mimi nilifanya maovu katika maisha yangu.
Nimekukosea sana, lakini leo natambua ya kwamba upendo wako ulikubaliwa ili mimi
lakini leo nimetambua ya kwamba upendo wako ulikugharimu ili mimi nisamehewe. Ninaomba toba, unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na
Naomba toba, unisamehe dhambi zangu zote
ninazikumbuka na ambazo kwamba leo uniokoe.
ambazo sizikumbuki. Naomba leo uniokoe. Ninaamini kuwa ulikufa na siku ya tatu ulifufuka.
Ninaamini kuwa ulikufa na siku ya tatu ulifufuka.
Uhai, uhai, ingia ndani ya maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi
Kwa uhai. Uhai, ingia ndani ya maisha yangu, uwe Bwana
Mwokozi kwa maisha yangu.
wa maisha yangu. Ninaamini kuwa nimeokoka.
Naamini kuwa nimeokoka.
Amen.
Amen.
Funika macho yako hivyo, alafu niite wale wenye uhitaji. Kama mnahitaji lolote, tuombe pamoja na ndugu zetu hawa walioko mbele hapa. Nyimbo taratibu, nyimbo taratibu, wakati mtu anaangalia uhitaji alio nao.
Lituma neno lako niponye,
Hakuna asiye na uhitaji, kila mtu ana uhitaji, kila mtu anahitaji Mungu afanye jambo. Mungu anapofundisha kitu anakuwa na kusudi. Hakuna mtumishi wa Mungu akasimama kwenye madhabahu kwa akili yake.
ponya.
Anasimama kwa sababu anataka mtu mmoja ampeleke viwango vingine.
Wewe ni Bwana utuponya,
Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana
Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme,
Wakati wanaendelea kuimba, uliyepita mbele hapa, funika macho yako, alafu elekeza moyo wako kwa Bwana.
wewe ni Bwana Mfalme,
Kanisa lote, kila mmoja ingie mbele za Bwana.
wewe ni
Ingia kwenye chumba chako cha roho. Yeye ni mfalme, yeye ni Bwana.
Mfalme,
Haijalishi ni jambo gani,
Wewe ni Bwana.
yeye ni Bwana.
Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Mfalme wa wafalme, unatawala, unatawala milele, milele, unatawala, unatawala, Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Yes.
Oh.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme, hakuna kama wewe. Yesu, nimeeleza habari zako hapa kama ulivyonituma nieleze. Nimezungumza kile ulichoniagiza kwa habari ya upendo. Lakini Yesu, upendo wako ulikugharimu. Lakini Yesu, upendo wako ulisababisha kumtoa mtu kwenye mateso. Ulisababisha kumtoa mtu kwenye shida. Ndiyo maana haukutulia mbinguni Yesu kwa ajili ya mtu mmoja anayeteseka na mateso, kwa ajili ya mtu mmoja anayepitia changamoto, kwa ajili ya mtu mmoja anayepitia laana. Pale msalabani Yesu ulisema imekwisha. Mateso yaliishia msalabani, magonjwa yaliishia msalabani, udhaifu wa kila namna uliishia msalabani. Upendo wako ulikupeleka msalabani Yesu, ili mtu mmoja apokee uponyaji, ili mtu mmoja apokee kufunguliwa. Upendo wako Bwana ulimtafuta mtu mmoja anayeteseka na magonjwa ili awe mzima. Upendo wako Yesu ulimtafuta mtu mmoja anayepitia changamoto za ndoa, anayepitia changamoto ya watoto, anayepitia changamoto ya kazi, anayepitia changamoto ya maisha yake. Bwana ulitaka atoke kwenye hiyo changamoto. Niko hapa Bwana kuwakilisha mbingu, kuwakilisha jina lako, kuwakilisha uwepo wako, kuwakilisha nguvu yako, kuwakilisha neema yako, kuwakilisha uponyaji. Bwana uliniita kwa ajili ya watu, nami nimesimama kwa utukufu wako. Roho Mtakatifu, ninakuomba sasa, pita juu ya watu hao. Tembea Roho Mtakatifu. Nakuomba Roho Mtakatifu, tembea hapa. Nakuomba Roho Mtakatifu, pita hapa. Nakuomba Roho Mtakatifu, pita hapa. Gusa mtu mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mitego aliyotegewa, kila mipango aliyopangiwa, kila kazi ya shetani iliyowekwa juu yake, kila viambaza, kila uchawi na ushirikina, majini, mapepo, leo kwa jina la Yesu ninaipiga hiyo, haitahimili tena hiyo. Ninaipiga hiyo, haitahimili tena hiyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uganga uliofanyika, kila rana iliyofanyika, kila uchawi uliofanyika, kila mizimu iliyofanyika, kila urosi uliofanyika, kila mitego iliyofanyika, ninaiamuru sasa kwa jina la Yesu. Ninaiamuru sasa kwa jina la Yesu. Hayatoka, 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 hayatoka. Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, mwachie binti huyu. Achia kitovu chake, achia afya yake, achia tumbo lake, achia afya yake, achia nafsi yake. Ewe pepo mchafu, ewe pepo mchafu, ninakuradi kwa jina la Yesu. Haya, chomoka. Ninahesabu tatu. Haya, chomoka. Ninakuhesabia mpaka tatu. Haya, chomoka. Hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka kwa jina la Yesu.
Achia kifua chake, achia kifua chake, achia kifua chake kwa moto. Naongeza moto katika jina la Yesu. Pokea uzima. Iko damu ya mwana kondoo, iko damu ya mwana kondoo, iko damu ya mwana kondoo, iko damu ya msalaba, iko damu ya msalaba, iko damu ya msalaba. Kwa damu ya Yesu umefunguliwa, kwa damu ya Yesu umefunguliwa, kwa damu ya Yesu. Kila udhaifu ulio ndani yako, kila magonjwa yaliyo ndani yako, kila mateso yaliyowekwa, uko upendo wa Yesu unaweza kukutoa. Kwa jina la Yesu ninakupisha, ninakuapisha, ninakuapisha, ewe adui, ewe adui, ewe shetani, kwa jina la Yesu. Achia maisha ya binti huyu, achia nafsi ya binti huyu, achia nafsi ya binti huyu. Hauna mamlaka leo, hauna mamlaka leo. Aya chomoka, aya chomoka, aya chomoka, aya chomoka, aya toka, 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 toka kwa moto. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya umaskini, ninakulani kwa jina la Yesu. Toka, una mamlaka, toka, una mamlaka. Ninakupiga kwa moto. Achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi. Aya chomoka, aya chomoka, aya chomoka, fire, toka kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Mitego ya adui, mitego ya adui, ewe jini, aya chini, aya chini, jini baharini, chini baharini, ninakuamuru, ninakuamuru, toka, achia nafsi. Ewe jini, ewe jini, toka, aya chomoka, ninakulani kwa jina la Yesu. Achia nafsi. Haya, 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 naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, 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 chomoka, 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 na kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto. Ewe chini maaba, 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 ewe chini maaba. Aya chomoka, aya chomoka, aya chomoka, achia nafsi, achia nafsi, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Aya toka, toka, aya chomoka, aya chomoka, achia nafsi. Hii sio mali yako, hii sio mali yako, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Ninakulani kwa jina la Yesu, ninakunyonga. Jina la Yesu ni upanga ukatao kuwili. Ninakukata, nakata, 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 toka kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya uponyaji leo, iko nguvu ya uponyaji leo, iko nguvu ya uzima leo, iko nguvu ya neema ya Bwana leo, katika jina la Yesu. Ninamwombea binti huyu uzima na amani, haja ya moyo wake, haja ya moyo wake akapokee kulingana na haja ya moyo wake, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kijana huyu. Bwana Yesu, wewe ni mwema, unatuwazia mawazo ya amani, unatuwazia mawazo ya upendo, unatuwazia mawazo ya neema. Unatupenda Yesu, hupendi mtu ateseke, unachukia magonjwa, unachukia laana, unachukia mateso. Kwa jina la Yesu, kila mateso aliyowekewa kijana huyu leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Maadamu amekupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu achilia uzima, Mungu achilia ulinzi juu yake, Mungu achilia amani juu yake, katika jina la Yesu. Naweka mikono juu ya mama huyu Bwana, kwa ishara ile Mungu aliyosema tutaweka mikono juu yao nao watapata afya. Mama huyu Bwana amekutafuta wewe, amekutaka wewe Mungu, amekuhitaji wewe Bwana. Nami ninatamka kwa jina la Yesu, kila magonjwa, kila utasa, kila laana alizotamkiwa leo ninazifuta kwa damu ya Yesu.
Haya, achia maisha yake. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. By force, by power. By force, by power. By force, by power. Kwa damu ya Yesu. Mungu achilia haja ya moyo wake. Mpe kibali na neema. Mpe kibali na neema. Maisha yake yakawe baraka. Awe baraka anapoingia na kutoka. Watoto wake Bwana wakawe baraka. Bariki tumbo lake kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya binti huyu. Jehova Nisi, Mungu li hai. Kwa kupigwa kwako tumepona. Uliutoa uhai wako badala yetu. Uhai kwa jina la Yesu. Naachilia uhai juu ya binti huyu. Naachilia uhai juu ya binti huyu kwa jina la Yesu. Mitego aliyotegewa, uchawi aliyowekewa, mizimu inayosema juu yake, ninamtenga pamoja nayo, ninamtenga nayo kwa jina la Yesu. Pokea urejesho, pokea uzima, pokea haja ya moyo wako, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana uko hapa. Umesema kila atakayeliitia jina lako ataokoka. Kila aliyekukimbilia hakuaibika. Kijana wewe amekukimbilia wewe, moyo wa unyenyekevu ameshuka, amepiga magoti. Bwana, nakutaka wewe na nguvu yako, nami nakuita mfalme juu yake. Tenda Mungu, tenda mtakatifu, tenda mwaminifu, tenda mfalme kwa jina la Yesu. Iwe ni kazi za mizimu ya kimila, iwe ni kazi ya mizimu ya mababu na mababu, leo ninamtenga nayo. Kama ni umaskini ninamtenga nao. Kama ni umaskini ninamtenga nao. Kama ni laana ninamtenga nayo. Kama ni njaa ninamtenga nayo. Kama ni uhitaji ninamtenga na uhitaji kwa jina la Yesu Kristo. Akawe mbarikiwa, akabarikiwe, kazi za mikono yake zibarikiwe. Mapepo na majini yaliyokamata uchumi wake ninayapiga kwa jina la Yesu, yamwache huru kuanzia sasa. Damu ya Yesu inanena mema. Pokea uzima kijana, uwe kichwa shuleni usio mkia. Maisha yako yakawe ni kichwa tu. Na kutamkia kufaulu, na kutamkia kufanikiwa, na kutamkia kutajirika, na kutamkia ushindi kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana unahudumia kanisa lako. Kijana huyu amekuamini wewe. Mungu unayetenda makuu, Mungu unayefanya mambo ya kutisha mno, fanya kwa mtumwa wako, fanya kwa mjoli wako, katika jina la Yesu. Pokea neema ya kubarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipango ya yule mwovu adui yaliyozuia mafanikio yamekamata kibali, wameiba kibali, wameiba kibali, wameiba kibali. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Pokea urejesho katika jina la Yesu. Natamka neema, natamka neema. Neema ni upendeleo wako Yesu. Neema ni upendeleo wako Yesu. Ukawe juu ya mtumwa wako. Tawala maisha yake, muinue, mtunze katika jina la Yesu. Roho zilizo kinyume na maisha yake, uchawi na uganga na ushirikina uliofanyika, ninaufuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta leo kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya uzima. Baba, Mtakatifu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya, unaijibu kwa moto, unaijibu kwa moto, unaijibu kwa moto, unayeponya, unayeponya, unayebariki. Wewe unaganga mioyo yetu. Inaachilia neema hiyo juu ya mtumwa wako. Ponya nafsi, ponya maisha yake, roho za magonjwa yaliyoelekezwa juu yake ninayafuta leo, ninayafuta leo, yasipate nafasi tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ushindi uwe nawe, baraka ziwe nawe, amani iwe nawe katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea mtoto huyu. Nimesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mtoto huyu ukamkuze kwa kimo na kima, kampe akili, tenge na magonjwa ya kitoto, tunze Bwana, mpe akili kwa mambo yote katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Mungu wangu na Baba yangu, lihimidiwe jina lako, litukuzwe. Uliyefanya jana, unafanya leo, utafanya na milele. Amani yako ikawe juu ya mtumwa wako. Ameshuhudia matendo yako makubwa uliyotenda. Ponyaji wako Mungu ukawe kudumu, akakuone wewe milele na milele, katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, fungua milango ya baraka na mafanikio kibiashara, kiuchumi na ndoa, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya mtoto huyu. Ee Mungu wangu na Baba yangu, nimesema tutaweka mikono juu ya watu na watapokea uponyaji. Mtoto huyu ninamuombea amani yako, baraka yako, uzima wako, kila lililo jema likawe juu yake, maisha yake yakawe baraka, akawe baraka hata katika nyumba yako, akakue akiwa anakupendeza wewe Mungu. Tunze, mlinde na mtetee, tenge na ajali za kitoto na magonjwa ya kitoto. Zaidi umpe akili kwa mambo yote katika jina la Yesu. Sante kwa kijana mtoto huyu, Mungu anakutafuta wewe, anaamini neno lako, na Mungu utaachilia uzima, utaachilia baraka, utaachilia neema juu yake katika masomo yao. Taendelea kumtia nguvu, tamkuza Bwana akikupendeza wewe katika jina la Yesu, awe baraka katika nyumba yako na wazazi wake. Asante kwa ajili ya mtoto huyu binti. Mungu mtunze, mlinde, namweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu, neema yako ni ya ajabu katika jina la Yesu. Kila ufalme, kila ufalme ninaupiga kwa moto. Haya, chomoka, achia maisha yake, toka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Haya, chomoka ewe pepo, ninakupiga kwa moto. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, ushirikina wa kila namna, roho za magonjwa, roho za magonjwa, ninakuamuru leo, ninakuamuru leo, ninakuamuru leo, ninakuamuru leo, achia, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi kwa jina la Yesu. Haya, ewe roho, ewe roho, ewe roho, roho ya kipepo, ewe jini, ewe jini, ewe jini, ulipojificha, kutana na moto wa Yesu, kutana na moto wa Yesu, kutana na moto, kutana na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zuia, zuia, shika. Katika jina la Yesu, kila kiu iliyo ndani ya kijana huyu, kiu ya ulevi, kiu ya ulevi, Kiu ya ulevi, kiu ya ulevi, toka! Ninakuamuru ewe pepo uliyemvaa kijana huyu, ninakulani kwa jina la Yesu. Chomoka leo, achia nafsi, achia kwa jina la Yesu, chomoka. Ninakupiga kwa moto, achia ufahamu wake, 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 achia ufahamu wake. Ninamrejesha leo, ninamrejesha leo, ninamrejesha hapa, ninamrejesha hapa, ninamrejesha hapa, ninamrejesha hapa. Toka! Umemtesa vya kutosha. Leo mwisho kwa jina la Yesu. Kila goti litapigwa, kila goti litapigwa. Leo ninapiga, ninapiga, ninapiga kila ufalme uliotawala maisha ya kijana huyu, uliotawala maisha ya kijana huyu, ufalme wa kipepo, ufalme wa majini, ufalme wa kilevi, toka! Achia, achia. Kila goti litapigwa. Ninapiga kila ufalme, piga kila ufalme kwa jina la Yesu. Ufahamu wake urejee, ufahamu wake urejee, ufahamu wake urejee. Mateso mwisho, mateso mwisho, laana mwisho, mizimu mwisho, matambiko mwisho, majini mwisho. Toka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka. Ewe jini, ewe jini, ewe jini, ninakuita sasa, ninakuita sasa, ninakuita sasa, ninakuita sasa. Toka, toka. Haya, piga kelele, nenda kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa moto. Hautahimili moto, hautahimili moto. Chomoka, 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 toka, achia maisha yake. Leo mwisho ninakupiga kwa jina la Yesu, nakupiga kwa jina la Yesu. Aya, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, awe mzima kuanzia sasa.